Dada mambo.
Poa.
Nisikilize basi dadangu, mbona kama hivyo?
Bana taratibu, mbona hivyo?
Mbona kaka kingola wewe, eh? Mzima? Eh?
Mzima.
Mara mwisho kwenda saluni lini?
Hivi we kaka, nikuulize swali.
Hmm?
Hivi akili zako zipo timamu kweli we?
Sipo humu. Kwa tiomi.
Yaani mimi kwa ninavyokuona, yaani naona kama vile akili zako yaani hazijakamilika. Alafu ukome kunifuatilia. Muone. Ovyo.
Wewe? Halo mganga. Uliniambia masharti yangu kufanikiwa nikimwambia msichana yote mwisho saluni kwenda lini ndo kumtoa kafara. Amepatikana. Yaani si nikimuuliza tu mwisho saluni kwenda saluni lini hajanijibu. Ndo nafanikiwa mimi. Ah, tayari. Huyu nyama soko ngolo. Amenona. Tayari kapatikana.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tayari.
La.
Nimetoka leo asubuhi mida ya saa ngapi? Mida si mirefu ndo nimetoka saluni hapa.
Mganga anengeneka. Sasa mimi nakuja Kilingeni hapo. Kabla ya kuja Kilingeni naenda ni Ushamiliki Smart Electronics pale, wanauza saa zimenyoka, wako mtaa Msimbazi. Shamiliki hao wanauza saa. Wanauza saa, simu. Nikitoka Shamiliki ndo nakuja hapo. Elewa hivyo, Shamiliki wanauza simu zimenyoka, wako mtaa Msimbazi na mtaa wa Uhuru. Nikitoka Kariakoo kwa Shamiliki ndo nakuja Kilingeni. Ya sawa, huyu ameisha. Kufanikiwa hizi kweli.
Kaka, unaenda wapi?
Ni
Ndo nakujibu, nimetoka mida si mirefu hapa. Saluni nimetoka mida si mirefu.
bado hujasema.
Sasa kakaangu, si umeniuliza?
Na utasema.
Ndo nakujibu.
Yaani mpaka useme.
Jamani.
Yaani hapo bado acha ngafanikiwe.
Wewe kaka.